Habari mdau wa Swahili Media. Asante kwa wewe ambaye tayari umeweza kusubscribe channel hii, lakini pia kwa wewe ambaye bado basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwa sasa ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania tunafahamu siku ya jana walipata ajali, lakini pia ajali hiyo ilitokea majira ya saa 5 za asubuhi wakiwa wanarejea wakiwa wametoka mazoezini. Lakini pia tuliweza kumsikia makamu mwenyekiti wa timu hiyo Robert Muniz. Yeye alisema kwamba tayari kuna wachezaji ambao wapo kwenye hali mbaya, lakini mmoja ya mchezaji ambaye huenda ikawa ni kilio kwa upande wake ni kutokana na kuvunjika miguu yote miwili, ambaye ni Matias Mdamu. Gerard Matias ni mmoja wa wachezaji ambao kama unakumbuka alishawahi kuwafunga pia Simba. Sasa leo nimekuja na orodha rasmi ya wachezaji 16 ambao walipata ajali hiyo na mpaka sasa hivi wapo hospitali kwa ajili ya uangalizi zaidi wa madaktari. Lakini mchezaji mmoja ambaye ndiye amepatwa na matatizo makubwa zaidi ni Gerald Matias ambaye kwa upande wake miguu yote miwili imevunjika. Hivyo tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu kama kuna uwezekano akaja kurejea ni jambo ambalo tutaweza kushukuru, lakini kama unavyofahamu mambo haya ya ajali jinsi ambavyo yamekuwa yanajitokeza ni pale ambapo hauwazi kitu, lakini ndio hivyo jambo linakuja kutokea. Sasa hii hapa ni orodha ambayo Polisi Tanzania wao kwa upande wao wameweza kutaja wachezaji ambao wamepatwa na matatizo, lakini pia wengine kujeruhiwa kawaida. Yupo Gerald Mdamu ambaye kwa upande wake amevunjika miguu yote miwili, mmoja ya mchezaji ambaye amepata na tatizo kubwa sana. Tunakumbuka Gerald Mdamu kawahi kucheza pale Mwadui, lakini pia mchezaji mwingine ni Abdulaziz Makame, lakini pia Pius Buswita, Darueshi Saliboko, Deus Dedit, Cosmas Salum Ali, Abdul Malik Adam, Idi Mobi, Marcel Kaheza, Shabani Stamburi, Yahaya Mbegu, Datus Peter, Mohamed Bakari, Mohamed Yusuf, Kasim Haruna pamoja na Christopher John. Hawa ni wachezaji 16 ambao wamepatwa na tatizo, lakini pia George Mketo ambaye ni dereva pamoja na Vincent Ngonyani ambaye pia kwa upande ni dereva pia. Wachezaji wote hao wako KCMC wakiendelea na uchunguzi wa daktari. Na chanzo cha ajali hiyo wameeleza kwamba bado wanaendelea kuchunguza, lakini tayari tunafahamu kwamba gari liliweza kugonga mti na ikapelekea kuweza kuharibika gari hilo, na pia kwa upande wa wachezaji ndio hivyo tena, shida ikawa imetokea. Hivyo tuzidi kuomba Mungu, tuzidi kuomba kwa sababu tatizo linatokea kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo likija la namna hii, lakini pia kwa upande wangu mmoja ya mchezaji ambaye huenda hata pia kwako ikawa imekuuma zaidi ni kwa upande wa Gerard Matias Mdamu ambaye yeye kwa upande wake amevunjika miguu yote miwili. Kwa hiyo ni moja ya jambo ambalo kwa upande wa wanasoka tunafahamu bila miguu uwezo wa kucheza soka. Pia kwa jinsi ambavyo matibabu yatakwenda, huenda pia safari yake ikawa mwisho, lakini kucheza soka. Lakini tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza kafanya lolote na tukamuona Gerard Matias akarejea tena kuendelea kucheza mpira wa miguu. Tusubiri tuone kipi haswa ambacho kimetokea, lakini pia usisahau toa pole kwa wachezaji wa Polisi Tanzania kwa hiki ambacho wamekipata. Mungu azidi kuwasimamia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote.